Poa.
Shabiki wa timu gani wewe?
Ah, mnyama wewe.
Mnyama. Mnatoka kichwa chini tena leo mara ya sita mfululizo.
Inauma sana ukizingatia kwamba katika mechi zote naona leo ndo tumecheza vizuri zaidi kuliko mechi yoyote yani. Katika mechi zote hizi sita leo tumecheza vizuri sana. Tunashindwa tu kutumia nafasi. Yaani sijui tunatuzidi wapi. Sababu kama kipindi cha kwanza tungekuwa makini tungetoka hata na goli mbili.
Kipindi cha kwanza save za Diarra, tumsifie Diarra au
Sio tu Diarra. Unapokosa mchezaji wewe na kipa, kipa anasifiwa, lakini wewe ambaye mshambuliaji umekosa unatakiwa ujitathmini. Sababu ni kutuliza tu kichwa, kuchagua engo, kufunga. Basi.
Mnafeli wapi Simba?
Unajua Simba na Yanga bwana mambo mengi. Kuna muda natamani hata niseme ni nje ya uwanja kwa sababu imagine nafasi ambayo tumekosa afu wenzetu nafasi moja tu wametuzuru.
Sema tu.
Hivyo tu.
Kipindi cha kwanza dakika za 15 za mwisho mlionekana kuwa bora sana na kama unavyosema nafasi zilitumiwa vibaya.
Naam. Naam. Ndio.
Neno moja kwa kocha Fadlu.
Kocha anaweza tu leo siwezi kumnaniu kwa sababu timu imecheza vizuri, inaonekana watu wanacheza. Sema tu wachezaji wamemwangusha. Sababu kuna nafasi kama zile huwezi kumlaumu kocha. Pale unabaki wewe mwenyewe mchezaji, huwezi kumlaumu kocha pale.
Mfanya sasa mtegemee kuona kikosi chenu kitakuwa cha namna hii, maumivu yanaendelea kila siku.
Ni vitu vidogo tu vya kuimarisha, lakini naona timu iko vizuri.
La kumshauri kocha Fadlu?
Kwa kumshauri kwenye upangaji wake, labda kwa washambuliaji aangalie zaidi, kwa sababu Kibu na siku za hivi karibuni amekuwa anakosa nafasi nyingi sana. Kwa ajaribu kuwapa nafasi watu wengine.
Kama alikuwa anawatamani Yanga lakini
Sasa matokeo yake ndo yale, unapania mwisho wa siku unapata nafasi za kufunga unakosa.
ahadi ambayo mmeahidiwa na Jeruti milioni 100, unadhani leo hii imefanya wachezaji wa Simba kutokuwa makini zaidi na kuwaza ile bonus ambayo wamepewa?
Mimi sidhani, kwa sababu kwa timu zetu milioni 100 ni kiasi kidogo sana. Milioni 100 ni kiasi kidogo sana. Sidhani kama kinaweza kikawachanganya, hasa kwa wachezaji kama wa timu wa Simba au wa Yanga, milioni 100 ni kiasi kidogo sana.
Poleni sana.
Asante.